CCM oyee! Na nasema haya nina uhakika nayo. Kuna watu wameahidiwa ili kumdhoofisha mheshimiwa diwani wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa Chama cha Mapinduzi, sio diwani Yenga, mimi nazungumzia diwani wa Chama cha Mapinduzi. Wameelekezwa kwamba wachukue fomu watoke CCM waende Chadema wachukue fomu ili wawe madiwani, awe diwani wa kata ya Mburahati. Ndugu zangu, kweli kama mwana CCM unafanya hicho kitu, tunasema wewe si mwana CCM. Na kwa uzuri taarifa tunazo na majina tunayo, na bahati mbaya wengine ni waajiriwa wa serikali hii, serikali ya Chama cha Mapinduzi, waajiriwa wa serikali hii wanashiriki katika njama za kukwamisha mheshimiwa diwani ili watengeneze watu kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi waweze kwenda upinzani wagombee nafasi ya udiwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nasema mshindwe kwa jina la Yesu. Mnachokifanya hicho si utu na wala si misingi ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni dhambi ya usaliti. Na kwa sababu majina ninayo na ninawafahamu, tutawafuatilia tujue mwisho wao unafikia wapi. CCM oyee! Hatutowachekea. Tumejifunza kutokana na uchaguzi uliopita 2015. Tumepoteza nafasi nyingi sana kwa sababu ya usaliti ndani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi ndio tuliowapa nafasi ya upande wa pili wakashika hizo nafasi za dola ambazo sisi tulikuwa tuna kila sababu kuzishika. Sasa hatutarudia tena makosa 2015 ya watu ya kusaliti chama, na tukasema 2020 au 2019 tukaruhusu tena usaliti huo. Habadani, hatutoruhusu na tutawachukulia hatua kali. CCM oyee! Niwaombe wale wanaoshirikiana na meya wa Ubungo wawe na mashirikiano binafsi, siingilii personal relationship, personal interest, lakini interest za chama hatutokaa kimya. Kama mna mahusiano kwa lengo la kudhoofisha chama, hatutokaa kimya. Na Mburahati msitumiwe kukigawa chama kwa sababu ya visenti vidogo vidogo mnakulambishwa na meya wa Ubungo. CCM oyee! Tunajua taarifa zote, mikakati yote tunaijua. Tunaomba tupe ushirikiano Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, nikuhakikishie Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama dola. Tutahakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Unafanya kazi zako kwa amani na mustarehe, unawatumikia wananchi wa Mburahati. Wakati ukifika, demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi iko wazi, haki ya kuchagua na kuchaguliwa watajitokeza. Lakini kwa sasa aliye na mkataba wa kuwatumikia Watanzania wana Mburahati kupitia Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani ni mtu mmoja tu, ni Mheshimiwa Diwani Yenga. Simama vizuri, simama tena ukone vizuri. Huyu ndio mwenye mkataba. Mkataba wetu sisi ya CCM na wananchi kupitia nafasi ya diwani kwa kipande hiki cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania cha Mburahati, huyu ndio mwenye mkataba. Maana yake kwa Chama cha Mapinduzi ndio anakiwakilisha chama katika utekelezaji wa ilani CCM oyee. Sasa nyinyi wengine subirini wakati, na nachukua nafasi hii kufikishia salamu Boni. Najua wengine wao mpo hapa, mfikishieni salamu hizi Boni kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri chini ya mwenyekiti wetu, mwenyekiti shupavu, jabali, simba wa vita, asiogopa na asiyotetereka, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kazi anayoifanya inafahamika, na sisi kama wana CCM tumemuunga mkono kwa vitendo, kwa kufanya kazi, na Watanzania wamekiamini Chama cha Mapinduzi. Na ninamfikishia salamu Boni, umea ndio bye bye na udiwani ndio bye bye. Tutakuwa na meya wa Chama cha Mapinduzi kwa halmashauri ya Ubungo, na nafasi zingine zote tulizozipoteza tutazirejesha, zitakuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hizo ni salamu zangu mimi kwa Boni, ajue hila na njama anazozifanya ukizofia Chama cha Mapinduzi, taarifa tunazo, na tutahakikisha kwamba yeye hatobaki salama katika nafasi yake ile, kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja CCM lazima tushinde, iwe mvua iwe jua, si ndio? Naomba ukae Mheshimiwa Diwani.